Mambo vipi?
Mambo safi tu bana.
Inakuwaje?
Wala fresh.
Game vipi?
Game safi.
Naona umewachia vijana sasa hivi, umeamua kukaa nyuma kabisa, umewachia vijana, hatukuoni, hatukusikii. Tatizo ni nini? Kwanza labda kuna wengine hawawezi kukujua kwa umri labda na kuchipukia. Wewe ni ujitambulishe kwanza jina lako na umefanya nini?
Haya, mimi kwa jina naitwa Makame Mwichande, Mpate, maarufu Mwichande. Mimi sasa hivi ni afisa utamaduni wilaya Kati. Sasa hivi sisi ndio tunakuza vipaji kwa wasanii. Ndio tunawaendeleza, tulipita njia hizi, tulipita njia hizi, tulipita njia hizi. Na bahati nzuri sasa mafanikio ndio kama hivyo yanaonekana. Kwamba vijana sasa hivi wanachukua matunzo, sawa, wanafanya kazi zao vizuri, tunarudi katika mstari. Zile sanaa ambayo kinyume na maadili tunajaribu kuelimisha kwamba tunataka sanaa ya mtamaduni wa Mzanzibari. Mtu akitizama anajua hii sanaa ya Kizanzibari. Mzazi anakaa kwenye TV na remote yake, hana wasiwasi. Anajua atatazama picha mwanzo mpaka mwisho, hakuna zima hapo. Funga hapo, weka minazi, watu wanana mikono, hakuna. Hatutaki sanaa hizo. Tunataka sanaa zenye maadili, mtu anakaa na familia yake, baba mkwe, watoto, wanatazama filamu mpaka mwisho, inawaelimisha.
Naam, unaniambia uko katika mambo ya sanaa na utamaduni. Je, unawasaidiaje wasanii wa Zanzibar ili kuweza kufika sehemu ambayo inatakiwa, labda kuingia kwenye matunzo makubwa ama kuweza sinema zao kuonekana katika TV za bara na sehemu nyingine zaidi?
Ndio hivyo, ndio tukasema hivyo, ndio tunawaendeleza, ndio kama mfano ndio umeona hizo sasa tunachukua tunzo kwamba tunawaendeleza na kuendeleza kwenye ndio kuwaelimisha kwamba na mafunzo. Bahati nzuri Baraza la Sanaa linatoa mafunzo kila baada ya muda. Kuna wasanii tena washapelekwa Bagamoyo. Yote nini? Njia ya kuwaendeleza wasanii kujua kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni burudani. Sio zamani sanaa burudani tu. Sasa hivi sanaa ni ajira. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimeajiriwa kwa sanaa. Vinginevyo mimi ndio ingekuwa ndio hivyo, lakini sanaa ndio imenifikisha hapa. Kwa hiyo tunawaendeleza na inshallah tutafikia mahali ambapo tunapotarajia.
Kuna wakongwe katika sanaa Zanzibar, ambapo ukizungumzia katika wakongwe na wewe umo.
Ndio.
Je, mmejipangaje kufanya labda kitu kimoja kuwaamsha vijana kwamba na sisi tulikuwepo?
Ya. Sasa hivi mimi naandaa filamu inaitwa Chozi la Mjomba, ambayo mchezo huu utazungumzia maadili ya mmomonyoko wa maadili, masuala ya ubakaji au udhalilishaji nini, itakuwa short film. Na hiyo ni makusanya wasanii tofauti tofauti ndani ya wilaya yangu, lakini unaona kama ifanya kama Zingzonge vile, kama Taifa Stars fulani hivi.
Tunakuja ni Taifa Stars, lakini tunachokiongelea hapa tunataka wale wasanii wakongwe, kwa sababu kipindi sisi tupo wadogo tulikuwa tunawaangalia, kuna Makombora, Mwichande, Mzee Mashaka, Bichau na wengine. Je, mmepangaje? Yaani mlishawahi kufikiria kwamba kuna siku tunaweza kujikusanya tukafanya kitu?
Lipo wazo hilo. Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri Makombora ni afisa utamaduni kusini. Tuko mkoa mmoja, mkoa wa kusini. Yeye yuko kusini, Makunduchi huko, mimi niko wilaya kati. Sasa hiyo yote tunazungumza tayari tushaizungumza hapa. Ipo siku tutafanya mambo. Tunasema vipi? Wazee tunajikumbusha.
Kwa hiyo tutegemee jambo zuri kutoka kwa wazee.
Naam, kabisa kabisa, yani hilo litashirikisha mpaka baadhi ya watu.
Haya, hebu tupe sasa neno lako moja ama mawili kuhusiana na vijana wanaokuja sasa hivi wanaokusikiliza na kuangalia kuhusiana na sanaa ilivyo, kwa sababu wazazi na pamoja na wazee wetu wengi wanajua sanaa ni uhuni, na wewe tayari umeshapita huko na unajua kila kitu kuhusu sanaa, unawaambiaje?
Okay. Ninachowaambia kwanza wazazi kwanza watokane na mawazo yale finyu. Na bahati nzuri wanaona sasa hivi wasanii. Na wasanii sasa hivi katika Tanzania hii ukiangalia wanamuziki wa filamu sasa hivi wanaishi maisha mazuri sasa hivi, tofauti na zamani. Kama ni mchezo, sasa hivi si mchezo tena, ndio nasema sanaa ya ajira. Kwa hiyo swala kwamba sanaa ni uhuni, waachane nalo. Uhuni wa mtu bwana mwenyewe. Kwani wangapi wanapeana ujauzito huko wameenda si wasanii? Wangapi wanajiuza huko machangudoa huko kwenye mabaa huko mjini joto wapi na maeneo mengine wanajiuza. Wauni wale wasanii wale, si wauni. Uhuni ni silika ya mtu. Kuna watu sasa hivi wanabaka watoto wao, wanabaka wale wajukuu wao. Hebu niambie wasanii wale. Ni tabia ya mtu tu, mmomonyoko wa maadili ndio hivyo. La msingi turudi kwenye maadili ya kizamani, tukubaliane, mtoto wako mtoto wa mwenzio. Akikanywa wewe mzazi usije juu tena. Kwa nini umenikanyia mwanangu? Kwa nini umenifanyia hivi mwanangu? Zaa wako tuachane nayo. Mimi nachowaambia kwamba wasanii wa Kongo wa zamani waachane na wao na mawazo hayo. Sanaa tuliyofanya sisi kipindi hicho kweli ilikuwa sio sanaa ya kulipa hivyo ule wakati wetu. Lakini sasa hivi wakati umechange na kila jambo bado lina zama zake. Ukifikia zama bwana lazima mabadiliko yawepo. Na sasa hivi ndio unaona mabadiliko sasa hivi. Matumizi yamekuwa mengi, biashara imekuwa kubwa sasa hivi. Mtu atakaye biashara yake atangaze, atatafuta msanii. Kwa hiyo msanii pale kishapata ajira, anafanya matangazo anakwenda. Kwa hiyo wanapofuatwa wabadilike, watoe mashirikiano. Tena basi bahati mzuri Mkongo ukienda pale ukionekana unapata 2300 anakupa vijana, tayari ushapata kijio.
Waachane na mawazo hayo mabaya.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.